Si ni kweli? Population ya Wajaluo hapa ni ndogo sana hapa Embakasi. Na sisi tushawajua. Na hii mambo naambia watu msikuje hapa kutuletea. Pia Kibra tunajua nani wengi Kibra. Ni Waluhya. Kibra constituency. Kibra namba Luhya, Jaluo, Kikuyu. Kuna wengine wa Southern Sudan hawa. Wanaitwa aje? Wanubi hapa pia wako na population. Na that's why uliona wakati wa by election. Hii ya tulikuwa tunamuita nani huyu jamaa alikufa na kansa? No, before Ken Okoth. Ruto alienda hapo na Jubilee candidate ambaye ni Mluhya kwa sababu alikuwa na stake na population ya Ruto, si mjinga. Na anajua hii kitu ilishajipanga hivyo. So naambia makuzo. Sasa tuko hapo. Mkisii hapa hii Embakasi tunaweza produce Mkisii.
Anaongea nini basi?
Hapa hivi.
Sasa umesema Embakasi
Hapa Embakasi East. Hapa hii Embakasi East babu ashatoka. Mkisii tunataka Geoffrey Mosiria. Hiyo simple as that. Geoffrey Mosiria. Sawa sawa. Huyo kija kusema ama hapa atasapotiwa na Mkikuyu na Mkisii. So hii mambo ingine propaganda mingi. Mimi niko kwa president.
Ah, governor, governor, governor.
Na kwa gavana, kwa gavana.
Gavana ni Nyakera.
Nairobi, Nairobi.
Nairobi ni Nyakera.
Na Babu Owino.
Babu Owino okay, ako na population gani? Hapa saa hii mlituambia sisi ni wa kabila, si ni kweli?
Nyinyi ni wa kabila, hiyo ni kweli.
Si mlisema sisi ni wa kabila?
Ni ukweli.
We will prove you wrong. Na mimi nasema hivi. Sifuna tunaweza mpea Sifuna either kwa ODM, kama kwa ODM ama kwa chama ingine. Na kama 2022 okay, thank you.
Kuna information iko pahali.
Mr. Speaker,
Manyuru anabomoa Jacaranda.
mimi nitaambia mbunge hivi. Kulingana na kazi ya Babu Owino hapa Embakasi East, sasa hata Wajaluo wote watolewe, bado anapita.
Manyuru anabomoa.
Yes. Ya pili, tunakubali Wajaluo ni wachache hapa Embakasi East. Si ndio? Hivyo wenye umesema.
Nairobi mzima yani.
Nairobi, Embakasi East.
Tumesema hapa Embakasi.
Embakasi East Wajaluo wako wachache, kwa hiyo na hatuwezi danganyana juu Wajaluo wengi wanaishi huko Westland, Runda, Karen. Unaelewa? So, Wajaluo ni wachache hapa Soweto. Tunakubali.
Okay, thank you. Yeah.
Aya, respond kwa hiyo ya Lower Savannah.
Kwanza kidogo sasa hapa kwa Babu Owino. Hakuna mtu ataniprove juu statistic kama data zote zinasemanga Babu Owino is the best president ama best MP. Hiyo kitu haijafikisha threshold ya kuitisha kiti ya governor na ukuja na hiyo asameri. Tukubaliane tu hapo. Mimi kidogo hii Embakasi East naweza linganisha na Embakasi Central kwa Mejja Donk.
Kelele.
Ni wapi kuna maendeleo hapa bila kudanganyana?
Songa huko.
Ni wapi kuna maendeleo tangible kushinda mahali kwingine?
Embakasi East.
Embakasi East, eh?
Ndio maana uko hapa.
So, Embakasi East mimi nakwambia hivi. Hapa Embakasi East kitu nasema ni tangible, mimi sijui. Lakini Embakasi Central naweza kusupportia. Na by the way naweza support hii Mr. Speaker kusema hivi. Babu Owino ana any pending financial disbursement.
Manyuru leo ameamua kama mbaya mbaya. Nini?
Amepewa yake ni clean ya last year.
Mazuri.
So hii budget tumeanza ya this year, Babu Owino inaingia as a fresh candidate.
Maji mazuri.
Hii Embakasi Central disbursement ya mwisho walipewa March. Disbursement ya mwisho hapa ya Babu Owino walipewa last month na alikuwa 31 million. So wakati nakuja kuniambia maendeleo iko hapa, ati hiyo ndio itafanya threshold. Hiyo mambo ndio tunasema lazima tupate information. So nataka kupea watu wengine chance, Mr. Speaker. Sky kukaa hapa sana. Najua mnataka kunifikisha. So mimi nasema hivi, Waluhya.
Ongelea governor ya Nairobi kwanza.
Rudia tena wa hiyo hiyo.
Waluhya. Watu wa mlima hawana candidate. Msidanganywe. Ati msiamini hao watu. 2022 nataka niwakumbushe.
Imefungwa kama moja na mfungano.
Tulikuwa na Raila Odinga
Ona.
na William Samoei Ruto na Mwaure.
Jaribu kuvuruta anakaa hapo.
Lakini Wakikuyu waliacha Mkikuyu wao wakachagua Mkale. Sawa sawa. Wakikuyu alikuwa na candidate. Ama tunaweza achana na hiyo. Hapa Nairobi Mkikuyu alikuwa na Igathe. Si ni kweli? Na Sakaja. Mkikuyu alisupport Sakaja akawacha Igathe. Sasa hii Waluhya nawaambia for free. Msipojipanga hii tunawaachia. Hii tunawaachia. Nani?
Acha malize.
Nataka kumalizia, nasema hivi. Kama Mkikuyu angesupport Igathe, Igathe angewin.
Lakini juu alikuwa anataka UDA, alisupport Sakaja. So kama Mluhya utaingizwa box, kukuja uambiwe ati Mkikuyu hawezi support, ati kabila ingine ni mkabila. Hiyo ni narrative ya kukuweka uoga. Gachagua hatasimama, hatuna candidate. So kama utataka kujipanga, jipange saa hii. Huyo Kalonzo Musyoka for free, wacha niwaambie. Huyo tunapea vice president ama deputy president. Huyu Matiang'i. Matiang'i hatuwezi kupea presidency.
Ile tia gasi yake.
Juu tuko na president Mluhya. Hiyo nao ni obvious. Ile kitu tunaambia Matiang'i. Hii chama ya Jubilee wanataka kukuleta nayo. Tuliwapea 10 miaka 10. So hata nyinyi mnaweza relax. Sasa ni DCP. Leo tushamalizia. So Waluhya msipojipanga, hii kiti mbembelezwe. The way nyinyi unajua Mr. Speaker, mali inaniuma na Waluhya. Na by the way kama ni naingilia sana Waluhya. Jaramogi Oginga Odinga. Huyu mzee wa baba huyu. Aliwaachia kiti akaacha mzee wa kijana wake. Si ni kweli?
Wewe hutaki tear gas bana, unatuachia tu tear gas.
Waluhya. Ama mjui historia ya Thika? Baba alikuwa anataka kuoverturn baba yake. Lakini hapa Thika akaleta mchezo. Huyu mzee Jaramogi Oginga Odinga akaachia Vice President kijana wa Marwa. Si ni kweli? Lakini sasa nyinyi huwa mna drain na hapo, drain na hapo. Lakini hadi sheki ikifanywa, nyinyi ni nje mnangoja tamu nyingine. So msipojipanga this time, msikuje kuambia Wakikuyu tena ni wakabila na watu wa Mount Kenya. Sasa hii tumewachia, inaitwa inaitangwaje ya point 3? Inaitangwaje?
Nini?
Inaitwa walkover. Walkover. Hii tumeachia walkover. Asante sana Mr. Speaker.
So sisi Waluhya tunapangwa. Na tunapangwa. Mimi nataka kuuliza tu simple question. Ndugu yangu hapa ni kutoka mlima na ametupanga. Hii Nairobi tuko na Waluhya. Na kuna Waluhya wenye walienda UDA. Hii Nairobi, the last election, walisimama na UDA. Mimi nataka niambie Mluhya mmoja mwenye alipita na UDA hapa. Mwenye alipita ndio tuamini hao Kikuyu anataka kusimama na sisi. Mluhya mmoja mwenye alipita MCA ama MP mwenye alipita na UDA na ODM yenye wanasema tunadanganywa, tuko na watu tunaweza hesabu MCA 12 hapa.
Wacha nikujibu. Wacha nikuhesabu. Wacha nikujibu ya Mr. Speaker.
Tunaweza hesabu hiyo ODM hapa.
Wacha nijibu.
Hiyo si swali.
Wacha nikujibu on right.
Tunaweza hesabu ODM wenye tunaambiwa wanatudanganya MCA 12 hapa. Watuhesabie MCA mmoja wa Waluhya. Na ukiangalia Waluhya wenye walikuwa area, wewe mlikuwa hapa. Mlikuwa mnaona vile walikuwa wanapiga hapa kelele. Mwalimu ako wapi? Yeah? Mwalimu ako wapi? Yaani mwalimu ndio huyu. Walikuwa wanaturingia vile wamepangwa huko. Walitoka Nili hapa Nairobi. Kama Mkikuyu alikuwa anasimama nao, si angepigia huyo Mluhya kura? Na Mluhya pita hapa. So raundi hii ndio watatuita sisi watupigie kura. Si ukae na Mjaluo mwenye unaweza fikiria anaweza.